Rupia moja tunanunua milioni 20, ila kama unayo moja au mbili tunaweza tukakupa milioni 50 kwa hizo mbili.
Kaka sikiliza, na kuheshimu sana. Yaani kama hicho ndo kimewaleta hapa.
Basi lisiwe tatizo dada.
Sitaki neno lolote. Naomba nimnyanyuke muondoke. Na usirudi kurudi hapo na watu wako hapa.
Kule ulikoniagiza nimeenda, nimejaribu kuzungumza na yule binti, lakini ni mtu mwenye dharau sana. Anathubutu mpaka kutukashifu sisi. Isitoshe kaahidi kutumaliza.
Kutumaliza sisi?
Anadharau sana.
Vijana!
Hebu dada subiri kwanza.
Vipi tena mdogo wangu, mbona umesimama?
Unajua dada, hizi siku mbili tatu kama vile sikuelewi.
Ni kweli mdogo wangu mimi siko sawa. Naishi kwa wasiwasi kweli.
Wasiwasi wa nini tena? Sasa
Maana pale nyumbani kila siku ni ugeni, kila siku Mama Sabrina anakuja na watu wa ajabu ajabu, wanakuja kuulizia rupia rupia, yani mpaka nimeshachoka. Yani rupia ni gumzo kwangu, hadi sina amani.
Wewe dada, achana nao wale tu.
Hivyo umeshaona watu wanaokuja nao?
Japokuwa sijaona, ila achana nao tu.
Action.
Wale ndio wanakutia mawazo dada.
Eh, ndio hivyo mdogo wangu, yani sijui hata nifanyeje.
Wasikukondeshe dada. Wewe achana nao.
Nafikiri sura hii sio ngeni kwako.
Unadharau sana. Swala lililotuleta hapa ni moja tu, nataka rupia. Unatoa utoi? Uko na machaguo mawili tu, utoe kwa hiari ama Mwajuma azungumzie kwenye shingo yako. Unatoa rupia utoi?
Rupia sitoi.
Hautoi eh? Huyu ni mbishi sana. Hata tulipokuja atuonyesha dharau namna hiyo hiyo. Tulia. Sasa basi, tunachohitaji ni hicho, useme rupia zilipo, la sivyo utakufa kama alivyokufa dadako. Tulia. Rupia
Rupia ziko wapi?
Mimi sijui.
Haujui?
Rupia ziko wapi?
Sijui zilipo.
Ujue eh? Nikimleta Mwajuma atakufanya ujue rupia zilipo. Unasema usemi?
Semi.
Jafeti, unatuonyesha au tuonyeshi?
Inawezekana vipi?
Lakini tulimuua huyu mkuu. Jafeti, fanya kazi.
Watu kweli tuliowatuma tunawaamini kweli?
Mama Shabani, nimeshakuwa na wasiwasi.
Maana mimi sielewi kabisa mpaka sasa hivi.
Nye mama, msio na wasiwasi. Basi kata tamaa.
Sio ukata tamaa mwanangu.
Mimi hao watu nawaamini.
Kwani unawaaminije?
Wewe unawaamini kabisa?
Nishawahi kuwapa kazi mjini na wakanifanyia vizuri tu.
Kwa hiyo tuwe na subira, kwa sababu binti anasema alishawapa na kazi wakafanya vizuri.
Haya, ngoja tuvumilie.
Nini? Tulia basi, nini?
Tulia utueleze.
Umekuwaje wewe? Mbona tuelewi sasa?
Kuna nini baba?
Nini jamani?
Kuna nini?
Tulia kwanza utuambie nini. Tulia kwanza utuambie nini. Vipi sasa?
Sasa ndo nini hiki?
Ila nina wazo moja.
Una wazo?
Nipata wazo.
Wazo gani?
Tena kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu?
Tena kwa mtaalamu yeye.
Unamfahamu?
Namfahamu.
Anaweza?
Anaweza.
Ya, mimi mikiki hii sitaki. Kama tunaenda twende.
Twende. Twende.
Ayayaya. Hangalandamba, hangalandamba. Hangalandamba, hangalandamba. Hangalandamba. Mizimu ya kwetu inuka. Hangalandamba, hangalandamba ndongale. Mizimu ya kwetu. Hangalandamba, hangalandamba ndongale. Ndemba. Karibuni, karibuni.
Shikamoo.
Marahaba, marahaba. Mbona mnapumulia juujuu?
Ni kweli mzee.
Mna matatizo, mna matatizo. Hangalandamba ndongale.
Ni kweli mzee, unachokiongea ni kweli. Tuna matatizo.
Hangalandamba, najua matatizo yenu mliyataka wenyewe. Mnafuatiliwa na mizimu, mizimu. Nafuatiliwa na mizimu.
Tunaomba tusaidie mganga.
Mtulize roho, mmefika kwa Hangalandamba hapa kwa Zindemba.
Sawa sawa.
Mmefika kwa Zindemba. Ngoja niulize, nimuulize Zindemba wangu. Matatizo mliyataka wenyewe, lakini tulieni, mwondoe wasiwasi.
Sawa sawa mzee.
Hapa kwa Zindemba hapa, Zindemba, Zindemba, tuliza roho.
Naomba utusaidie.
Kwa Zindemba umefika. Umefika, mtapona. Mtapona, nataka 300,000 mkipona mnazileta.
Haina shida babu.
Haina shida, hiyo haina shida
Hanga hanga hapa ni kwa Zindemba, kiboko ya mizimu.
mganga.
Itakoma hiyo mizimu, utaifunga halafu nitupie kuzimu. Hela ipo.
Haina shida mzee, kuhusu pesa haina shida.
Angalieni mliyataka wenyewe. Kama pesa haitakuwepo, hiyo mizimu inaongezeka, inakuwa 100 mara 100.
Mzee, tunaomba tusaidie babu.
Mmefika, mmefika, nitawasaidia. Wekeni mikono hapa.
Ya kulia ya kufunika hivi. Inua. Leta nisome. Hii mzimu mkali huu. Leta mkono wako. Ngoja nimuulize tena. Ah, amekubali. Mizimu nitaikamata nifungie humu. Subiri. Leta mkono wako. Leta na wewe mkono wako. Nawapa masharti. Masharti haya mkikosea, tunaporudi mkikutana na mtu yani mwenye akili timamu, msimsalimie.
Sawa sawa babu.
Mkikutana na mtu ambaye ni chizi, huyo msalimieni. Ndio hiyo mizimu inaenda kurudi kwao.
Sawa sawa mzee.
Inarudi kwao, afu kwenda kuzimu. Kwao ni kuzimu, ni mizimu ya watu waliokufa. Kwao ni kuzimu, inarudi kwao hivyo. Nasikia?
Sawa sawa.
Haya, mnaweza kwenda. Hangalandamba, hangalandamba, hangalandamba ndongale gwita. Hangalandamba ndongale, hangalandamba ndongale, hangalandamba ndongale kulasulwe.
Dada vipi?
Poa.
Oa vipi?
Usijali mdogo wangu, naomba utulie. Mdogo wangu, kazi yote nimeshamaliza. Wala usijali, nakuomba uishi kwa amani. Wale wote wabaya wote nimeshamaliza, sawa? Naomba ukae kwa amani. Zile rupia naomba uzitunze, ziko chini ya kitanda, nimechimba kwa chini. Nilichimba shimo nikaweka, kwa hiyo utaenda uangalia uzitunze kama baba alivyoacha ametuambia. Nimeiweka. Sawa? Nikutakie maisha mema. Mimi naondoka. Ninachokitaka uishi kwa amani.